Wote tunaoifuatilia tamthilia ya Dada wa Kazi tumekuwa ni mashuhuda mateso anayopitia Leticia, tumekuwa tukishuhudia kile anachofanyiwa na Janeti. Hiki ni kitu ambacho sio binadamu wa kawaida yoyote yule anaweza kuvumilia kupitia mateso kama hayo hapo. Sasa ni kipi ambacho unamshauri Leticia, aondoke au afanye nini? Aendelee kuvumilia mateso yote anayopitia lakini akijiingizia kipato mdogo mdogo? Sasa mimi ushauri wangu wa dhati kabisa ni kwamba ilikuwa ni vema kama Leticia angetafuta namna ya kuliweka wazi hili swala, yani amwambie mateso anayopitia Mr. Ben. Huenda Mr. Ben anaweza akawa ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakamsaidia kuhusiana na kuepukana na mateso anayopitia humu ndani. Kitu ambacho kimenifanya nitoe ushauri wa kwamba Leticia anatakiwa kumwambia kila kitu kinachoendelea humu ndani Mr. Ben ni kwamba hapo awali Mr. Ben alitoa pesa kwa ajili ya kumlipa Leticia, lakini Janeti hakuweza kumpatia. Lakini mwishoni Janeti aliweza kumlipa Leticia pesa yake ambayo hakumlipa kipindi cha nyuma, kwa sababu Leticia aliweka wazi, alimwambia Mr. Ben kuhusiana na pesa zake ambazo hajalipwa. Sasa itakuwa ni vema kama utabonyeza neno subscribe, gonga like, lakini pia usisahau kugonga neno share, kwa sababu ya yale yote yanayoendelea kwa Janeti. Ni vema kama utakuwa na mchango wa kutoa maoni, ni kipi ambacho unamshauri Mr. Kanoni aweze kukifanya ili kuweza kumsaidia Leticia, kwa sababu Mr. Kanoni ni mtu ambaye peke yake tu anatambua kuhusiana na mateso anayoyapitia Leticia humu ndani. Mr. Ben hajui kitu chochote kile kinachoendelea, amekuwa akishuhudia tu gubu, baadhi ya wivu anazozionyesha mke wake, lakini hajawahi kumshuhudia mke wake akitoa adhabu kwa dada wa kazi hata siku moja. Lakini pia moja kati ya vitu vingine ambavyo nafikiri utakuwa haujavielewa kumuhusu Mr. Kanoni, na hii hapa ni siri ambayo nakwenda kukupatia, na hii siri wengi mlikuwa hamuitambui kabisa. Sasa peke yangu nimegundua hiki kitu, na niombe kwa wakati huu niweze kukwambia ni kipi ambacho nimekigundua kuhusiana na Mr. Kanoni. E bwana, usidanganyike na jicho la upole ama usidanganyike kabisa na suti anazozivaa Mr. Kanoni. Mr. Kanoni wote tunatambua kwamba ni prosecutor, afisa usalama wa watu pamoja na mali zao, lakini kuna kitu kimoja ambacho nafikiri wengi watakuwa wanachanganyikiwa ni pale tu Mr. Kanoni anapolialia kuhusiana na mapenzi. Hivi sio vitu vya maafisa kabisa, yani maafisa siku zote watu tunatambua kwamba ni strong, lakini linapokuja swala la mapenzi huwa hakuna cha afisa, yani mtu yoyote yule anaweza akadondosha machozi. Sasa ni kwa nini nimekwambia kwamba usidanganyike na machozi anayoyatoa Mr. Kanoni kumhurumia Leticia? Ni kipi ambacho wamekuficha kumhusu Mr. Kanoni? Nafikiri kwamba kuna kitu ambacho kinamfanya Mr. Kanoni atoe machozi na ni zaidi ya kile tulichoweza kukiona akitoa machozi kwa sababu ya kumhurumia Leticia kwa maneno aliyokuwa akizungumza na mama yake pindi ambapo alikuwa akimwambia kuhusiana na jinsi ambavyo kile kidogo chochote anachowatumia kule, kile kipesa kidogo anachowatumia kule, hata huku anakipata kwa mateso, maneno ambayo yamewagusa watu wengi. Pia ukiachana na jinsi haya maneno ya maumivu yalivyoweza kumtoa machozi prosecutor ama afisa usalama na mali, nafikiri kwamba wengi pia watakuwa wameumizwa na wengi wenye hisia za karibu watakuwa wamelia pia, kwa sababu ni mambo ambayo yanawakuta wengi. Dada wakazi wengi wanapitia machangamoto kama haya hapa anayopitia Leticia. Sasa siri ambayo nilikwambia inamhusu huyu jamaa Mr. Kanoni ni kwamba Mr. Kanoni ana magumu ambayo anayapitia na ndo chanzo kikubwa cha machozi yake. Yani sio rahisi kwa mwanaume, hususan Mr. Prosecutor ambaye amesolve kesi nyingi ngumu, kuweza kutoa machozi eti kisa tu amesikiliza dada wa kazi jinsi anavyoteseka kwa maneno aliyokuwa akiyazungumza. Sio simple kama unavyofikiria. Nafikiri kwamba kuna cha zaidi, yani kuna cha ziada ya kile tulichoweza kukiona pale. Kitu ambacho nafikiri kilimfanya aweze kutoa machozi ni maisha ambayo Mr. Kanoni alishawahi kupitia huko nyuma. Yeah, nafikiri kwamba alijaribu kurelate na kile kinachoendelea kwa Leticia, akaona kabisa kwamba Leticia anapitia kile alichowahi kupitia. Yani kifupi ni kwamba yale machozi hayakutokana na kwamba anamuonea huruma sana Leticia, no. Yale machozi yalikuwa yanahusiana na vitu ambavyo vilishawahi kumkuta. Sasa ni vitu gani hivyo? Je, ni kuhusu aliyekuwa mpenzi wake? And I don't know if alikuwa ni mke wake, nikimaanisha kwamba Farida ambaye mara kadhaa amekuwa akimfuata akimfukuzia Mr. Kanoni na kumwambia aachane kabisa na kumfuatilia Jeni kwa sababu Jeni ana mwanaume mwingine, hivyo basi anatakiwa arudiane na yeye.
Kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba machozi aliyoyatoa Mr. Kanoni pindi ambapo Leticia alikuwa akizungumza na mama yake kwa uchungu, nafikiri kwamba yatakuwa yanahusiana na mwanamke wake ama aliyekuwa mwanamke wake Farida. Huenda alipigwa tukio kubwa ambalo hatakuja kulisahau maishani mwake, kitu kama hicho hapo. Sasa moja kati ya vitu vingine vikubwa zaidi ambavyo nafikiri kwamba hutakiwi kukosa hata kidogo ni vitu ambavyo nafikiri vinakwenda kutokea episodi ya 6. Kama sio episodi ya 6 basi tutegemee kuviona episodi ya 7. Tuliweza kuona mwishoni mwa episodi ya 5 ni kwamba Farida aliweza kumpeperushia ndege Mr. Kanoni. Ni kwamba Mr. Kanoni alikuwa hajui kwamba amekuwa set up na Farida. Yani kifupi ni kwamba Farida alihitaji kumfanya Jeni agundue kabisa kwamba hata huyu mwanaume sio sahihi kwa upande wake. Moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya Mr. Kanoni achukie, kwa sababu itakuwa ni ngumu sana kuweza kumshawishi tena Jeni kwa kile alichoweza kushuhudia. Jeni tunatambua maisha anayopitia kwa sasa hivi, amepigwa matukio mengi na Kichinjile mwanaume wake, amekuwa akimfumania mara kwa mara, lakini hajawahi kukata tamaa kabisa. Bado ana imani kwamba Mr. Kichinjile atakuja kubadilika siku moja. Lakini kitu ambacho ninamshauri Jeni ni kwamba anatakiwa kutambua kabisa kwamba asidi huwa siku zote haachi asili yake, yani hasidi huwa haachi asili yake hata siku moja. Labda pepo limtokee ama Mwenyezi Mungu aweze kurudi, basi ataweza kubadili tabia zake. Hivyo nafikiri kwamba ilikuwa ni vema sana kama Jeni ange move on, angeachana na Kichinjile, maybe akatengeneza mahusiano mapya na Mr. Kanoni. Huenda itakuwa ni nafasi kwa Mr. Kichinjile kutambua thamani aliyokuwa nayo binti ambaye wanamuita Jeni. Kitu kama hicho hapo nafikiri kwamba kinaweza kikamsaidia nani? Jeni. Hata kama ampendi Mr. Kanoni, basi ajaribu kujiforce kumpenda Mr. Kanoni, aingie kwenye mahusiano na Mr. Kanoni, huenda ikawa ni sehemu ya kumpeleka kwenye mahusiano yake ya zamani, kwa sababu sidhani kama itakuwa ni rahisi kwa Jeni kumpenda Mr. Kanoni kwa jinsi ambavyo ameshazama na kuoza kabisa kwenye penzi la mtaalam Mr. Kichinjile. Lakini hii hapa itakuwa ni funzo pia kwa Kichinjile kutambua kwamba siku zote kitu ambacho kiko karibu yako unakiona ni cha thamani zaidi, lakini pindi kinapokuwa mbali na wewe utaanza kukiona kilikuwa ni cha thamani zaidi ya ile thamani uliyokuwa ukikipa hapo awali. Kitu kama hicho hapo nafikiri kwamba kinatakiwa kufanyika, na hii ni plani ambayo nafikiri itakuwa ni njema kabisa kuweza kubadilisha tabia za Kichinjile. Lakini vipi kuhusiana na mwamba Mr. Kanoni? Unafikiri kwamba ni kweli Mr. Kanoni amezama, amempenda Jeni, anataka kumuoa, au kuna kitu ambacho anakipeleleza? Kwa sababu bwana, hawa watu maafisa usalama huwa wana mambo mengi ambayo wanayafanya. Huenda anajaribu kuchunguza ni kipi ambacho anakipitia binti ambaye anaitwa Jeni. In short, sina imani kwamba Mr. Kanoni anatafuta penzi kutoka kwa Jeni, huenda na masuala mengine anayafuatilia.